Bana, hii ni Manara TV. Tumekuja mpaka Mwenge kwenye jambo la ndugu yetu Ngosha. Kwa wasiomfahamu, huyu ni mmoja kati ya content creators ambao tupo nao sasa hivi kwenye nchi yetu. So kati ya mmoja ya wageni waliko ambao wamefika hapa ni Mr. Mwanya. Mr. Mwanya, vipi?
Shwari.
Kama kaa shwari bana.
Kama kawaida ndugu yangu. Shwari kabisa.
Hivi Mr. Mwanya ndo tafasiri ya halisi ya ma content creator kutokea kwenye kila shughuli ya mtu?
Of course mimi naenda kwenye jambo la mtu ambaye ananiita, rafiki yangu, lazima tu. Yaani kama ratiba zangu ziko sawa nitaenda. Kwa hiyo waga sijali ni tukio gani, kwa wakati gani na vitu kama hivyo. Ila so long as tu ni rafiki yangu na muda wangu ni uko sawa, yani niko free, basi lazima tu nitahudhuria. Kwa kama nimeonekana kwenye mambo mengi na natafsirika hivyo, acha nitafsirike hivyo kwamba yes, kila shughuli bwana ni Mapengo, ni Mr. Mwanya.
Hivi ni shughuli ya mshikaji wako gani unahudhuria? Yaani ni mpaka awe na yani mwe mmebondi kiasi gani unaweza kuhudhuria kwenye shughuli yake?
Niwe na namba yake tu ya simu.
Okay.
Niwe na namba yake tu ya simu na yeye awe na namba yangu ya simu. Yaani niwe naangalia status zake na yeye anaangalia status zangu. Means mpaka tunakuwa na namba za simu wote, tuna mawasiliano, tuna maelewano. Kwa hiyo nitahudhuria, lakini pia atahudhuria nikimuhitaji. Sio mpaka eti tufanye vitu vingi, tufanye content, lese tuzulule, tufanye deals, no. So long as tu tuna maelewano, tunawasiliana, tunajuana. Akiona kabisa yes nina umuhimu kwenye tukio lake, mimi waga najitahidi sana nishiriki na nioneshe uaminifu kwake. Yeah.
Juzi kulikuwa na tuzo za content creators. Wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako nominees na ulifanikiwa kuchukua au haukuwepo nominees kabisa? Na kama haukuwepo nominees, ni kwa nini haukuwepo nominees?
Ila umbea, yani eti ulifanikiwa au kufanikiwa? No, sikufanikiwa kuchukua.
Ila ulikuwepo kwenye nominees.
Kipengele ambacho nilikopo mimi kilikopo ni kipengele kigumu sana. Na nilikopo tu kipengele cha comedian skit kama best content creator kwenye hicho kipengele sikuweza kufanikiwa, na ni kweli kabisa nisingeweza kufanikiwa kwa sababu sikufanya kazi za kutosha, kwa sababu nilitoka kwenye uzazi kama mnakumbuka, kutoka kupata mtoto, masuala ya mahusiano na nini, kwa majukumu yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo hawa watoto ambao wako single single hawa walikuwa wanafanya kazi kweli kweli.
Alichukua nani?
Na alichukua Anko Nzala nafikiri.
Ah.
No. Anko Nzala alichukua People's Choice. Comedian Skit. Sasa sijui ni Mboneke ni Leonardo, maana mimi yani sijajua sasa. Lakini Anko Nzala alichukua People's Choice. Leonardo nafikiri alichukua ni sijui Comedian Skit, Mboneke naye alichukua. Sasa sijajua kati ya Mboneke au Leonardo.
Okay.
Wali deserve kwa sababu hawa watu kwanza hawana mtoto. Sawa. Yaani hawako busy.
Okay.
Hapo hawa watu kwanza ni hawana akili kwenye maisha ya kweli.
Eh.
Unanipata? Kwa hiyo wali deserve. Kwa hiyo for the later tutakutana mwakani na wakati ujao tutaona itakuwaje.
Okay.
Lakini ilikuwa hivyo. Nafikiri mimi nilishukuru tu so long as tu nilikuwa nominated, basi nilifurahi kwamba yes ni miongoni mwa watu ambao walithubutu kwa sehemu ya mwaka 2025 2026 kuwa sehemu ya ucheshi Tanzania.
Okay, hii naweza nikasema hii ni for the love. Ni watu wachache sana wanaweza ku appreciate, au sio, mafanikio ya watu wengine. Hujakasirika, niliona umempongeza sana Nzala na always Nzala yuko upande wako. Baada ya zile tuzo kulikuwa na maneno mengi sana, baadhi ya watu wakisema zile tuzo ni mbovu, hazikuwa na mpangilio mzuri, yani hazikuwa famous, watu walikuja tu kuona. Na hadi hapa mimi nakuuliza, hivi ulichukua tuzo? Yani ni tuzo ambazo hazikuwa na publicity yoyote. Kwa upande wako unahisi kulikuwa na tatizo gani kwenye zile tuzo za content creator, au unahisi ni nini waongeze labda?
Kitu chochote okay. Kitu chochote kikiwa ni kwa mara ya kwanza lazima tu kitakuwa na dosari. Chochote kile. Kama ni kwa mara ya kwanza kuendesha gari, lazima tu uta misbehave barabarani.
Okay.
Kama ni kwa mara ya kwanza utakuwa ni unafanya mapenzi, lazima tu utaonesha mbwembwe, utaonesha utundu, yani wewe utakupuna kurupuka, sijui unanipata?
Okay.
Ehe, kwa hiyo hata kwenye tuzo hizo, tuzo nzuri sana. Hata designing kwanza waliweza designing, muundo wa ile tuzo waliweza, umeona, walithubutu kuiweka sehemu nzuri Mlimani City ya heshima na nini, umeona. And madhaifu pia yalikuwepo. Sasa ukisema
Kama nini ambavyo uliona kwa upande wako? Hii not for the bad, ni for the good.
kwenye swala zima la okay, swala zima la ku highlight matukio.
Okay.
Highlight matukio ndio lilikuwa jambo la msingi.
Kwamba watu wanatakiwa wajue kabisa kwamba kitu fulani kinaendelea Tanzania, kuna kitu fulani kina trend Tanzania.
Yes. Yes.
Umenipata? Kwa swala zima la kuapproach TV ambazo TV zipo kwenye TV, television kabisa, sio online, sio online TV.
Sasa online ndo wangebeba jambo ndo ingekuwa noma noma. Simuona tuzo za wachekeshaji.
Yani mbali na online, yani online zilibidi ziwepo kwa sababu mpaka unaenda kwenye TV maanake online ushaweza zote. Kwa mpaka mimi nimesema wangeenda na kwenye TV maanake ilibidi huko kwenye online wasafishe zote. Kwamba publicity, kwamba watu waelewe kabisa, yes, mwaka huu kuna tukio limeenda hivi, waelewe kabisa. And then mwaka ujao sehemu ya mapungufu yaboreshe, wawe the best zaidi. Umeona? Kwa mfano kama kwenye tuzo za DJ waliweka vipengele vya DJ, lakini hatukuona kwamba yes, DJ fulani ndo DJ mkali. Yaani kama kipengele kilisahaulika. Kwa marafiki zangu kama kina DJ Facebook na nani na nani wakaonesha malalamiko yao. Kwa hiyo ndo hayo madhaifu ambayo tunayazungumzia. Wamekiri, wamesema kwamba kwa sehemu ambapo wamezingua wataboresha na ni mwanzo mzuri, ni mwanzo mzuri. Wamethubutu, ni kitu kikubwa sana, wamethubutu. Kwa hiyo ni swala la kuwaamini tena kwa wakati mwingine, ila tu yasijirudie.
Baada ya zile tuzo, asubuhi yake ni tulimwona mmoja, si mdogo wako nadhani, nadhani ni Navi, alikuja akalalamika sana kupitia Instagram yake kwamba watu wanafanya sana kazi, wanajitahidi sana kufanya kazi, lakini kama heshima yao hivi wanakuwa hawapewi. Wewe kwa upande wako uliliona labda kuna watu walideserve kukaa kwenye nominees ya category fulani hawakuwepo. Wewe mwenyewe hakuna mtu ambaye ulishangaa kutokumwona kwenye nominees wakati unajua ni mkali?
Okay. Sasa kwenye swala la kuwa nominees au kuwa mshindi kunakuwa kuna vigezo, unajua. Kigezo sio kimoja, sio viwili, sio vitatu. Unaweza kuwa ni the best lakini labda nidhamu au let's say kusupport jamii, let's say kuinua watu.
Okay.
Yaani kuna vigezo. Sasa in case mkafanya mahojiano na hao walioandaa tuzo, mnaweza mkawahoji hili swali kwamba nyinyi waga mnatizama vigezo gani mpaka mtu mnamweka anakuwa nominees. Hilo la kwanza.
Okay.
And then kuwa mtu mshindi. Sawa, unaweza ukajiona mimi ni, unaweza ukasema mimi ni bora. Unaweza ukamwona yule mshindi ukasema huyu mshindi mbona haniwezi kwa chochote.
Okay.
Anawezi kwa namba, anawezi kwa views, anawezi kwa mafanikio. Unaweza ukamtizama kabisa ukasema yes, mimi huyu in terms of measures hagusi chochote. Lakini ndo mshindi wako. Umenipata? Kwa hiyo unachotakiwa cha kwanza u appreciate, cha pili fuata zile wanasema zile tips ambazo zilitumika kumpata yule mshindi. Walisema kura. Rejereni kwenye kura. Alipata kura ngapi yule? Wewe ulipata kura ngapi? Kipindi wanasema tips
Kura ziko wazi?
sasa kura si zipo kule. Kwa hiyo labda kama unataka unajua kule kwenye bodi ya tuzo.
Kule wapi?
Kwa kama unajua hata kwenye matukio ya Necta. Necta inatoka hivi BBAACC, sawa? Imekuja division 3 labda point fulani. Unasema mimi nilikuwa nataka nipate division 2. Please naombeni niangalie hizo BBAA zikopo ni za ngapi ngapi. Sababu zile ni secret. Ukienda ukifuata protocol na ukionyesha nidhamu, unaoneshwa, unaambiwa bwana hii ni B ya ngapi, ni B ya ngapi, ni B ya ngapi.
Okay. Okay.
Unaweza ukaenda mbali zaidi ukasema hii B ya 60 nimekosa max 2 au max 1, iwe sijui, I mean hii ni C, iwe B, iwe C, itoke C ende B, okay.
Iwe labda kutoka D kuwa C au kutoka C kuwa B.
Naombeni niangalie maswali na namna ambavyo nilijibu na namna nilivyosahishiwa. Sawa, nidhamu na namna ambavyo una approach kitu. Unapewa.
Okay.
Ulikoseshwa, vinarekebishwa, unapewa haki yako.
Okay.
Au la unajiridhisha kwamba okay, kweli niliteleza padogo.
Okay.
Umenipata? Kwa hiyo namna walivyoweka namna fulani ya kumpata mshindi. Kijana Anko Nzala alihangaika sana. Yaani mimi nimchukulie mfano Anko Nzala. Alifanya content nyingi na tena zilikuwa zina viewers wengi. Namna gani ambavyo mnaweza mkampigia kura? Alihangaika. Pigeni hivi, pigeni hivi, pigeni hivi, video karibia 6 7 8 9. Kwa hiyo huenda mimi naweza nikasema alipiga kura nyingi sana kwenye swala la comedy skit on the people's choice.
Okay.
Kwa hiyo huwezi ukajudge, wewe kuhangaika, wewe uliamini kwenye uwezo wako, wewe kuhangaika.
Okay.
Kwa hiyo don't judge. Sawa? Be positive, take as a lesson, jifunze kwa wakati mwingine, fata hizo njia ambazo wao wanazitoa kubwa na nini na hizo mambo ili uweze kuchukua na malalamiko ya kutoke.
Sawa. Bana, kwanza sasa hivi mna pesa nyingi sana, lakini hizo pesa mnazo, yani hizo pesa zipo lakini bado hazijawa mikononi kwenu. Kama B2 fulani hivi, waziri wa sanaa Mheshimiwa Paul Makonda alikuja kabisa wazi bana, mama ametenga mzigo wa B2 kwa ajili ya content creators. Lakini kukawa na vigezo na masharti ya kuweza kupata ni mkopo.
Nadhani pia nyie mliomba au wewe haukuwa miongoni mwa watu ambao walisuggest huo mkopo?
Mkopo tumeomba. Bado majibu hayajatoka. Majibu hayajatoka. Walisema wanategemea kwenye tarehe 1 nafikiri, tarehe 1 ya Machi.
Tarehe 1 mwezi wa 3.
Ila tumeshaomba. Yes, ukiwa na vigezo, yes, umeambatanisha vitambulisho vyako, taarifa zako umeziambatanisha vizuri, unaupata ule mkopo vizuri tu. Yes, kwa sababu ule mkopo hauna ile biasness, hauna ubaguzi, hauna chochote. Kikubwa tu uwe content creator na unatambulika hivyo.
Wewe kwa upande wako ukiangalia unahisi unapata?
Mkopo mimi lazima nipate. Mkopo napata kwa sababu nimeutaka ujue. Mimi namshukuru Mungu,
Wewe unataka kukopa bei gani Mwanya?
Okay, mimi namshukuru Mungu nimevuka. Nimevuka. Yaani kwenye swala zima la pesa binafsi nimevuka. Sawa, namshukuru sana Mungu. Siwezi kudanganya. Ila natamani sana niinue vijana wenzangu wengine. Kwa hiyo swala zima la production na nini, vifaa na nini hivyo, location, tunatumia pesa nyingi sana. Kwa hiyo ndo maana nikaufuata ule mkopo. Kwa natumaini nitapata kwa sababu nina approach nzuri. Nataka nifungue, nisaidie wenzangu, tuendeleze sanaa, umeona, tuajiri wenzetu, umeona, tunapunguza pia mawimbi ya mauwezi, manini, ma bad influence na nini hivyo. Kwa hiyo natumaini nitapata. Na hususan nimeambatanisha vitu vyote ambavyo vinatakiwa kwenye form, vitu vyote ambavyo vinatakiwa kwenye form nimeambatanisha, ninavyo vitu vyote.
Okay.
Barua serikali mtaa, sijui NIDA, sijui nini, sijui masanduku hapo, yote nimeweka jamani.
Sasa juzi tuliona pia content creators wakilalamika kuhusiana na gharama zilizowekwa na serikali. Content creator ni lazima ulipe 50,000. Lakini kitu ambacho sijakifuatilia zaidi ni hiyo 50,000 ni kwa mwezi au ni ukishajisajili ndio inakuwa hiyo hiyo. Wewe nadhani mtakuwa mmeshapokea hizo barua, yaani mtakuwa mmeshapokea hizo information mnazo. Hiyo 50,000 ni ya nini?
Form 6 nafikiri ndio wanasema ndio hiyo leseni ya kuwa nini, ya kuwa content creator. Sijaona leseni au sijaona kitambulisho, sijajua vizuri.
Wewe ushatoa?
Bado kwa sababu hawajaweka hata hizo ways, wame highlight kwamba mnatakiwa mfanye kitu fulani, lakini hawaja highlight hata namna ya kulipia na ni kwa lini na vitu kama hivyo bado.
Sasa kwa nini hujatoa?
Ila mimi of course mimi nimejipanga in case kuna huo utaratibu basi itabidi tufuate utaratibu.
Okay.
Yeah, kwa sababu serikali inachokifanya inatutengenezea sisi mazingira mazuri ya kufanya kazi zetu. Umenipata? Kwa hiyo lazima pia kwa sehemu ambapo sisi tunapata, kwa sababu lazima tuseme ukweli, tunapata pesa.
Okay.
Tunapata. Kwa hiyo swala la kutoa sehemu ya mapato yetu kwa serikali ambayo inatusupport miundombinu, vibali na nini, ni kitu ambacho sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya.
Sawa.
Kwa sababu tukisema ni kitu kibaya, hawa wafanya biashara, hawa mantilie, hawa sijui wauza nguo, hawa sijui nini, mbona wao wanalipa hizo kodi na nini na nini?
Okay.
Wao ni nani na sisi ni nani?
Sawa, Mwanya tumalize hivi. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao una appreciate watu wenzako, hasa watu unaofanya nao kazi. Swali langu la kwanza, kuna utofauti gani kati ya content creator na mchekeshaji?
Content creator ni mtu ambaye anafanya maudhui yoyote yale.
Okay.
Maudhui yoyote yale. Yaani maudhui yote, kama anafundisha kuhusu kitu fulani akiwa serious, ana motivate, ana nini, ile ni content, kwa hiyo ni content creator. Creator ni mtengenezaji, content ni maudhui.
Okay. Okay.
Mchekeshaji iwe ni ya kuchekesha tu, yaani tayari iko specific. Kwa hiyo comedian anafanya content, lakini content anaweza asifanye comedy. Lakini content akifanya comedy, yani okay, hapo si ama naomba nieleweke vizuri. Comedian tayari anafanya content. Yaani comedian tayari ni content creator. Lakini content creator anaweza sio comedian. Anaweza kufanya kitu kingine akawa pia content creator. Lakini comedian yoyote unayemuona ni content creator pia.
Okay.
Yes, kwa sababu maudhui, content ni maudhui, creator ni mtengeneza maudhui. Sasa maudhui gani? Ya kuhuzunisha, kufurahisha, kuelimisha, ya kunini, ya kuchekesha, ya kunini, a lot of things vipo humo ndani.
Sawa, naomba unitajie content creators watano wewe unawakubali ambao unaona hawa ni the best. Wewe ndio utaangalia labda numbers, labda nini, labda nini. Wewe ndio.
Okay, ni the best. Wa kwanza kabisa ni Kiredio.
Okay.
The best kwa kweli. Ameweza, amethubutu. Wa pili kuna mtu anaitwa Branding Dani.
Okay.
Huyo ni mtu hatari huyo.
Simjui.
Yaani huyo ni noma. Yaani matukio ya masaa mawili anakuwekea ndani ya dakika moja. Yaani ni mtu mbaya sana.
Kweli huyo inabidi kweli nikamtafute.
Umepata. Wa tatu kabisa ni Basil PK1. Basil PK1, huyu pia ni mtengeneza maudhui ambaye ni the best, ana nidhamu kubwa, ana ushirikiano na wenzake na vitu kama hivyo.
Mbona siwajui hawa?
Basil PK1. Utaenda kuwatafuta tu. Yaani tena ukienda kuwaona utasema Mwanya ni mtu watu.
Okay. Ah, kuma.
Mwanya anawajua watu.
Okay. Okay.
Wanne ni King Pussy. Acha nimpe maua yake, ameweza sana. Kitendo cha kutembea na boxer ndani ya kipindi cha miezi 8, 9. Tu.
Okay.
Sasa wewe ndio uthubutu.
Okay.
Alafu watano ni mimi, ngoja mimi nijiweke wa mwisho. Mimi ni the best kwa kweli. Mwaka 2021 huu ni 2026, bado na sustain kwenye game, natengeneza vitu vyangu. I am the best.
Wachekeshaji watano wakali kwa kweli. Nani?
Wachekeshaji watano.
Eh, wakali.
Wa kwanza kabisa Mr. Mwanya. Huyu mtu mbaya sana.
Ah, sasa wewe mbona ueleweki?
Kwenye wachekeshaji hapo ndo umenileta kwangu sasa.
Eh, sasa.
Ni kwenye content umeona, kwenye content nimejiweka mwisho.
Ah. Okay.
Kwenye uchekeshaji huko ndo kwangu sasa huko.
Okay, hebu tuendelee.
Sasa mimi nachekesha afu naonea huruma wenzangu. Mimi nikisema nichekeshe kabisa yani.
Eh.
Mwili mzima nichekeshe mwili mzima. Kwa sababu mimi nachekesha mwendo, macho na mwanya. Basi, sijataka vitu vingi. Sijataka kutumia akili, sijataka kutumia mazingira, sijataka kutumia, yani sijataka kutumia vitu vingi.
Okay.
Nataka wenzangu pia wapate riziki. Kwa hiyo I am the best namba 1.
Eh.
Namba 2 Uncle Nzara.
Unampenda sana.
Yes, namba 3 kichwa kikubwa kile. Kile kichwa anawapiga wenzake.
Sasa mbona yule kama, mbona kama sioni yani?
Yule noma yule. Yule noma, yule noma, yule noma sana. Yaani kile kichwa sio cha mchezo kile.
Eh.
Hey.
Wanne.
Okay. Wanne Tex Dula, Tex Dula, Tex Dula anatumia akili sana.
Watano.
Watano. Watano. Watano.
Mbona unarudi sana?
Hujamjua huyu?
Nani?
Mboneke huyu. No, huyu hana akili.
Ah. Okay. Okay. Sasa moja, hebu maliza na hii. Kuna sometime mimi nikipambanishaga posti zangu pale Manara TV, au sio? Labda wachekeshaji fulani fulani utasikia Mwanya hajui kuchekesha, Shafii hajui kuchekesha. Yaani kila mtu anakuaga anataja watu wa kwake. Kwa nini unahisi watu wanakuweka kwenye nani?
Okay, yani mimi ni star.
Ah, okay.
Sio nipata mimi ni star. Mimi ni topic. Mimi nazungumzwa.
Okay.
Mimi ukiniweka sehemu yoyote lazima tu nitatajwa mimi kwa sababu mimi ni identity, najulikana kwa uwepesi sana.
Okay.
Na mtu hawezi kujaji kile kitu ambacho umekihoji au hawezi kujaji majibu ambayo atayajibu yataniathiri mimi vipi.
Okay.
Anachojua tu kwamba ni Mwanya, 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 Mwanya. Na kitu ambacho mimi nilikitaka kwenye maisha yangu niwe mdomoni mwa watu. And then baada hapo yes, kazi zitazungumza na vitu kama hivyo.
Okay. Na ushafanikiwa. Okay.
Kwa hiyo mtu akisema mimi sio bora na nikitizama mimi engagement zangu, amini namna ambavyo vitu vyangu vinaenda, followers wanapanda, napata deals, napata pesa.
Una hela.
Sasa naona mimi naona kama naonewa tu. Kwa sababu kama ningekuwa sifanyi vizuri maana yake nisingekuwa natafutwa.
Okay.
One way or another nisingekuwa natafutwa kwenye chochote kile.
Usingekuwa na dress yoyote.
Nisingekuwa pia, lakini pia mitandao yangu pia ingekuwa inashuka. Umenipata? Lakini ninavyokuwa nina graph, unajua mambo yanaenda kwa graph haya. Graph yangu inavyokuwa inapanda alafu unapewa bad comments, mimi naona kama tu ni chuki na nini.
Chuki tu.
Yes. Kwa hiyo na niko very positive.
Sometimes
Niko very positive na hizo chuki kwa sababu ninao mashabiki ambao walisemaga kwamba nini nilikuwa sikukubali, lakini nowadays naona kama nakuelewa sana. Kwa hiyo yes.
watu washakuja wewe kuambia live.
Kama kwa mara ya kwanza mtu anaweza kaona mchizi afanye kitu chochote. Lakini kama ukinichunguza vizuri na ukikaa na mimi vizuri, unajua kabisa Mwanya ni the best. Labda kama utataka kunishauri kitu kuniboresha, Mwanya pita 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 pita, tunaweza tukaongea kitu kimoja na tunaweza tukafanya kitu kizuri zaidi kingine. Lakini sio kuni crush.
Okay.
Yeah.
Basi hamna noma mzee wangu.
Bless.
Ramadhani njema.
Ramadhani Karim.